Tanga, na sasa anawaita sasa hawa wakazi wa Handeni ili wapate kueleza kile ambacho kinawasibu.
Moja moja hapo.
Nashukuru mkuu wangu. Mimi nina shida, kuna shamba nimenunua pale Kang'ata. Baada ya kununua sasa, yule aliyeniuzia akarudi tena analiuza tena, alafu tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, sijapata usaidizi mzuri. Kwa hiyo sasa analiuza ile eneo, na mimi nimenunua na documents zote za ununuzi ninayo, na kwa mkuu wa wilaya na documents ambayo ameambiwa kwamba anipe eneo langu, lakini akasema kwamba sitoi. Kwa hiyo nilikuwa najipanga tu nije ofisini kwako mkuu.
Mkuu wa wilaya, hili jambo likoje? Hili jambo lililoulizwa hapa, huyu mtu ambaye alishauza shamba baadaye kaingia tamaa anataka kuuza kwa mtu mwingine, Unazo habari zake?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote nikiri kwamba taarifa ya wananchi hao ipo ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pamoja na malalamiko hayo kuna malalamiko yalikuwa yameundiwa tume na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwa ujumla kushughulikia changamoto mbalimbali za ardhi katika wilaya ya Handeni. Zilikuwa zimeshughulikiwa, taarifa yake ilikuwa bado haijarudi kutoka wizarani kuishughulikia, kupata majibu ya kutolea.
Ndugu DC, anachosema huyu mmoja huyu ameuza eneo lake na nyaraka zipo, akiwa ameshamaliza kuuza, yule aliyekuwa mmiliki akataka kuuza tena, ili likoje?
Ndio Mheshimiwa. Ndio. Hilo hatujalishughulikia bado Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa peana namba, huyo aliyeuza alishauza, kama mauziano yalishakamilika, biashara hiyo imeisha. Peana, nenda peana mawasiliano hapo, ili baada ya hapo pata undani wake, ujue kama hivyo kweli ndivyo anavyoelezea. Shamba alishauza, walishamaliza mauziano, nyaraka zipo, hauwezi ukawa unauza kila wiki.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na afisa tarafa wa eneo husika ana majibu haya, atatusaidia tuweze kulitatua.
Ndio, kwa hiyo peaneni mawasiliano.
Asante.
Afisa tarafa yuko wapi? Hebu tuambie hilo likoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Boniface Deogratias Sabi na tarafa ya Magamba, ambako huyu mlalamikaji amenunua eneo kwa mtu mmoja huko kwenye kijiji kinaitwa Kang'ata. Jambo lao lilikuwa mwaka kama 2018 kama sikosei vizuri, lakini alishakuja kunionyesha hilo jambo nikamshauri. Alinunua kwa milioni 13 eka milioni 13,500,000 eka kama 100 hivi.
Alinunua,
Kwa mtu waliuziana wenyewe kienyeji kwa mwenyekiti wa kitongoji wakauziana wenyewe kienyeji mauziano, wakaandika maandishi. Maana mauziano ama fanyika kwenye ofisi ya kijiji, lakini ifanyike kwenye mwenyekiti wa kitongoji.
waliuziana na maandishi wakafanya,
Waliuziana na huyo mtu wakafanya maandishi kwenye kitongoji hicho.
mwenyekiti wa kitongoji akashuhudia.
Mwenyekiti wa kitongoji ndiye alishuhudia, ndiyo mkuu. Sasa amekuwa anataka kufanya kazi, anasema kwa anamkata eneo lile eka 100 limevamiwa tena baadhi ya eneo. Kwa hiyo amekuwa anashindwa kufanya kazi kwa maana eneo lingine limevamiwa na huyo mtu aliyomuuzia huyo.
Ndio nasema serikali ipo kwa ajili ya kuhakikisha wale wenye kiburi wapambane na serikali. Huyu alishauza akapokea fedha, hawezi tena baada ya miaka akarudi kuuza shamba hilo hilo.
Ndio, lakini yule nilipowaita na yule nikamuita akasema yeye eneo lile hajauza kwa mtu, ila yeye ndiye anashindwa kumuondoa yule mtu kwa kutumia sheria kwamba ameshamuuzia yeye tayari. Kwa hiyo anashindwa kumuondoa yule mtu aliyovamia kwenye eneo hilo la eka 100, mwingine aliyovamia mwingine, lakini yule anamkana kuwa yeye hajamuuzia pia yule aliyoingia kwenye shamba hilo.
Sasa hiyo si ndio serikali mchukue hatua?
Ndio moja hatua ni hapo mbele ni kwamba nini, akamchukulia hatua akashtaki yule amrudishie hizo hela zake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Unamsumbuaje mzee kama yule akashtaki kwa jambo lililo wazi ili aanze kuzungushwa tena huku na huku?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nilichukue kwa niaba ya serikali, nitatoa majibu ndani ya wiki moja.
Ndio Mzee kama huyo tuanze kumsumbua, nyaraka ameenda amekutana na serikali ya kijiji, wamekubaliana, wameuziana, wameshauza. Serikali ya kijiji tumeweka sisi wenyewe, ni serikali tunaitambua, wameshauziana. Baada ya hapo, kama huyu mwingine amevamia na ninyi wote mnakiri kwamba yule anasema hakumuuzia amevamia, mnamwachaje mvamizi amsumbue mzee?
Nalipokea Mheshimiwa Waziri Mkuu, nalifanyia kazi na tutolea majibu ndani ya wiki moja.
Arudishe na aandikishe na mzee huyo alindwe.
Nashukuru.
Ndio.
Tumepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tusiruhusu watu kuwa wanafanya fanya wanaoneaonea wenzao hivi kienyeji kienyeji hivi.
Asante.
Anayejifanya yeye ni mbabe, yeye ni mbabe, anaonea wenzake, kamateni, wekeni ndani. Ndio. Serikali lazima ilinde wanyonge. Wewe angalia mzee wa watu huyu aanze kuhangaika kwenye jambo la haki yake, aanze kutumia gharama nyingine ya kudai kitu chake cha haki. Na nitumie jukwaa hili kuwakumbusha tena viongozi wetu mikoani huko, msizoee matatizo ya wananchi, msizoee matatizo kwamba mtu anakuja anaelezea tu, mnaona ni jambo la kawaida, mnaliacha hivyo hivyo. Hapana, chukueni hatua. Sasa hili halihitaji mrejesho, sitaki kuja kuchengeshwa chengeshwa tena. Nasema hivi, mniletee kabla sijatoka mkoa huu kwamba huyu awe ameshakabidhiwa nyaraka hizo, tena sasa zikabidhiwe ziwe halali.